It's your teacher now, Teacher Othman. So today we vocabulary about emotions vocabulary, right? Vocabulary, misamiati ya hisia. So if you say I feel nahisi, I feel nahisi. So with happy, yenye furaha, tired, yenye kuchoka, scared, yenye kutisha, surprised, yenye kushangaza, mshangao, right? Sad, yenye huzuni, disgusted, yenye kuchukiza, angry, yenye hasira, confused, yenye kuchanganya. So if you say I feel happy, nahisi furaha. I feel tired, nahisi kuchoka. I feel scared, nahisi kuogopa. I feel surprised, nahisi kushangazwa. I feel sad, nahisi huzuni. I feel disgusted, nahisi kuchukia. I feel angry, nahisi hasira. I feel confused, nahisi kushangazwa. So these are vocabulary. You may use them in your daily activities, day in and day out. Constantly use them. You're gonna be perfect speaker and more fluent if you take them in your practicing. So practice makes perfect.
So kama bado hujasubscribe to my channel, do it now, subscribe and tap the bell. Bonyeza kengele. Utakapofanya hivyo ni utakuwa umefanya kitu kimoja kizuri, kwa sababu pale nitakapotoa somo jipya utakuwa wa kwanza kupata taarifa na kufuatilia pale masomo hatua kwa hatua.